Je, wewe una alama herufi M kiganjani? Ni 1% tu ya watu duniani walio na alama hiyo. Hapa ndipo unapohitaji kujua sasa maana ya alama hiyo. Tiba za kiganjani au alama za kiganjani kwa maana ya palmistry ni njia ya zamani ya kutabiri siku zijazo na tafsiri ya utu wa mtu kutoka kwenye muundo wa mistari ya mikono yake. Wakati mwingine mistari hii inaweza kuunda hata nambari na herufi. Moja ya herufi hizi inaweza kuwa herufi M ambayo umuhimu wake umechunguzwa na wataalamu wengi. Kama wengi wanavyoamini, mistari kwenye kiganja inaonyesha tabia na hatima ya maisha yetu. Herufi M imepewa kwa watu maalum tu. Wamejaliwa ufahamu kwa maana ya akili ya ajabu na inawakilisha kuwa ni washirika bora kwa biashara yoyote. Ikiwa una watu unaowapenda wana herufi M ndani ya kiganja cha mkono, lazima ujue ukweli kwamba huwezi kuwadhihaki na huwezi kusema uongo au kumdanganya mtu huyo kwa njia yoyote ile. Kwa kuwa na akili nyingi na ufahamu mkubwa, watu walio na herufi M kwenye kiganja hugundua kwa urahisi kuwa wamedanganywa au wamepotoshwa. Wanawake ambao wana herufi M kwenye kiganja wana ufahamu au akili yenye nguvu zaidi kuliko wanaume, hata kuliko wale wanaume wenye herufi M pia. Wamejaliwa uwezo wa kusimamia na kuvuka vikwazo vyovyote maishani na kujua jinsi ya kutumia rasilimali na fursa zinazopatikana katika mazingira yao. Ifuatayo ni maana mbalimbali za herufi M kiganjani kwako. Ustadi wa uongozi, yaani kuongoza vizuri kwenye jambo lolote. Mtu mwenye herufi M anakuwa ana maana au anaashiria ustadi wa uongozi. Pili ni utajiri au mtiririko rahisi wa pesa. Tatu ni watu wenye matumaini na furaha. Nne, fursa nzuri huwamiminikia. Pia ishara hii ni tabia kwa manabii. Kwa hiyo ukiwa una alama hii mkononi mwako, wewe kweli ni mtu maalum katika ulimwengu huu. Usisahau kusubscribe chaneli hii na kutufollow kwenye peji zetu zingine. Tukutane kwenye video nyingine kwa ajili ya elimu na ufahamu wa manufaa zaidi.